Bana, Harmonize kuja na collaboration ya kwake na Bayanni. Bana, mimi ni CUZDO na hii hapa ni 2025 na ya kwake Harmonize News, na hapa basi nakusogezea Harmonize katika siku ya jana aliposti katika ukurasa wake wa Instagram, basi picha ikiwa inaonyesha kwamba yeye na Bayanni wana collaboration yao ambayo inakuja na nyimbo hiyo inaitwa Final. Bana, hiyo ni moja kati ya demo ambayo basi Harmonize alikuwa anaisikiliza katika simu yake, na kwa bahati mbaya basi aka screenshot kwa lengo la kuwaonyesha mashabiki nini ambacho amekisave katika screen wallpaper, yani ni mwanadada ambaye anaitwa Abigail Chams. Basi watu tukaiona kwamba ngoma hiyo ya kwake na Bayanni basi inawezekana kwamba ikatoka either mwaka huu au mwaka ujao. Zote plani hizo za kwake Harmonize anazifanya kwa siri sana, na kwa sasa hivi inaenda kuwa ni kama surprise kwa mashabiki zake Harmonize kwa mwaka 2025. Kama mnaikumbuka Ta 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 ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kufikisha streams milioni 100 katika mtandao wa Spotify, ikiwa ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kubadilisha maisha ya kwake Bayanni kutoka katika lebo ya Mavin. Mpaka kwa hivi sasa unapomwona hapa hivi, huyu ni Ruger ambaye yupo na Bayanni katika lebo ya Mavin, wote kwa pamoja wana ngoma moja, na naweza nikasema kwamba katika kipindi ambacho Bayanni alishukuru na kusema kwamba "2 years ago I dropped the project, literally changed my life. 100 streams later we are still pushing, forever grateful to God, my team and to you." Akiwa anajaribu kuwashukuru mashabiki, akiwa anajaribu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia anaendelea kushukuru timu yake nzima ambayo ni timu ya Mavin. Mavin Record imeweza kugawanyika mara mbili, na ndio maana unaweza kumuona kwamba Rema yuko upande huu, lakini pia Ruger yuko upande mwingine na Bayanni yupo upande mwingine. Maanisha kwamba kuna kwenye Mavin Record kuna kitu kinaitwa Joslin. Joslin ni moja kati ya lebo ambayo imetoka katika ni tawi la Mavin. Kwa hiyo ndio maana Rema yupo katika Joslin pamoja na Ruger wako Joslin wote. Lakini pia huku katika Mavin Record wako wasanii wengi sana, Ayra Starr akiwepo Bayanni bwana na wengine wengi. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni kusubiri kwamba collaboration yako ya Harmonize ambayo itatoka aidha mwaka huu au mwaka ujao. Ni plani tu zinazopangiliwa kwa lengo tu la kufanya mziki wake basi uweze kufika mbali. Sitakuwa na ziada kwa muda huu, bye bye for now.